Haitauzwa na imeshaandikwa for sale. Leo nimefuta hilo andiko, haitauzwa popote, haitaenda popote. Kiwanja chako hakitaenda mahali, hakitaharibika chochote. Anaangaliaje? Kwa makini. Wanajaribu kutafuta mbinu ya jinsi gani watakuharibu wewe, wakuvunjevunje mifupa. Hao wajumbe wakaanguke mbele ya miguu yako. Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Nasema hao wajumbe waliotumwa kwenye maisha yako wakaja kwa kasi, waanguke, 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 waanguke. Sema kwa jina la Yesu. Wajumbe wa shetani kwenye malango yangu, wajumbe wa kichawi kwenye malango yangu, siku ya leo nawaangusha kwa jina la Yesu, nawaangusha kwa damu ya Yesu, nawaangusha kwa jina la Yesu. Wajumbe wote wa malango ya giza ambao walisimama kwenye maisha yangu ili kuharibu hatima yangu, ili kuharibu maono yangu, ili kuharibu familia yangu, ili kuharibu watoto wangu, ili kuharibu maisha yangu. Leo, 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 hao wajumbe waliokuja na hila zao, waliokuja na uongo wao, leo hii nawaangusha, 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 sema nawaangusha. Paza sauti, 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 sema waanguke. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Wakavaa viatu vilivyochanika chanika, vyenye viraka viraka, wakavaa nguo.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Yes.
Huyo mjumbe huko alikotoka amekuja na mavazi gani?
Ndio.
Amekuja na nguo zipi? Amevaa nini?
Yes.
Amekuja ameshika nini? Maana kila anachokishika, kila anachokivaa mtu ni ishara kwa huyo mtu.
Yes.
Halo? Kila anachokivaa mtu ni ishara. Kuna mtu ukimwangalia anapendelea kuvaa nguo nyeupe tu, nyekundu tu, nyeusi tu, au rangi nyeusi na nyekundu.
Yes.
Kuna binti mmoja alikuwa hapa, si ndio?
Yes.
Alikuwa anapenda, kama nakumbuka vizuri, alikuwa anapenda nguo nyeusi sijui na nyeupe, nyeupe na nyeusi. Eh? Lakini tulipoomba ndani yake ni roho ya miungu.